Siku nikafa watoto wangu au familia yangu kasimangwa, siwezi kukubali hilo jambo. Mimi tushawahi kuchangia mara kadhaa mambo ya Yanga, ikiwemo msiba baba yake mzazi. Mimi nimetoa pesa yangu mfukoni ya mafuta ya gari, lakini sikuwahi kusema, na najisikia vibaya sana kulitamka hili neno, najisikia vibaya kusema ukweli. Lakini alilazwa Central pale polisi, anajua chakula tunatoa wapi, nani alikuwa anampelekea chakula pale alipokamatwa na pingu zile. Hatuwezi kusema haya, na sio kwamba hatuna vinywa, tunafunga ndimi zetu katika mambo personal. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, hajawahi kunitibia mimi kwa sababu hana uwezo huo. Mimi nafahamu hana uwezo huo. Kwanza sio ungwana, hata kama kweli sio ungwana hata kidogo, wala sio mpira huo. Kwanza sio kweli. Milioni 1 yao nilichopanga sasa, sababu limerudiwa mara nyingi, nimerudiwa mara nyingi. Nimwambie msaidizi wangu, mimi siwezi kwenda Yanga. Kesho asubuhi saa 2 mimi nitakuwa nimefika Dar es Salaam, aje nichukue airport nimpe milioni 1 akaipeleke Yanga. Sio vizuri kurudisha kitu tusaidiwa na wengi, lakini kwa hii ilipofikia ni kuidhalilisha familia yangu, ni kuidhalilisha wana Simba, lakini kuonyesha sio ungwana. Milioni 1 ni kitu gani? Halafu umetoa kwenye group la WhatsApp, yeye anasema ndio wamenitibia. Yanga hawajawahi kunitibia mimi. Milioni 1 mimi nimetibiwa kwa dola 23,000. Hata sikumbuka kwa sababu haikuwa katika budget ya dola 23,000. Sasa kwanza hakunitibia yeye, lakini nimepanga kesho arejeshewe pesa yake asubuhi. Tena irejeshwe Yanga kwa sababu alileta yeye kwa niaba ya Yanga, ipelekwe, labda itawasaidia katika mambo mengine. Milioni 1 itapeleka cash. Nili la pili, walimu wa madrasa nina fahari nao. Yes, nimefundisha watoto Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, nimefundisha imani ya dini yao, kwangu ni proud, najivunia hilo. Unataka nifundishe kucheza kibao kata? Na wako watu wanashangilia tu. Kakaa na yule mwingine pale, makamu mwenyekiti anashangilia. Inatukana dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya Kiislamu. Ukisema anajua nini zaidi ya mwalimu wa madrasa, walimu wa madrasa ndio walimu wa madrasa. Unawadharau walimu wa madrasa. Wale walimu wa madrasa kule Arumeru wanafanyaje? Sasa hivi wanajisikiaje? Hebu fikiri. Wanajisikiaje wale walimu wa madrasa pale Arumeru? Walimu wa madrasa nchi nzima wanajisikiaje? Unawaambia nini hawa watoto wasisome elimu ya madrasa? Haina maana? Rais, itafika mahali kuna siku nitashindwa, mimi binadamu nitajibu. Sitajali cheo kile tena chake, nitajibu. Sababu sikaja huko kwenye mpira na ananitukana. Sitaacha kuna siku. Sababu mimi binadamu vile vile. Na hasa uniguse katika eneo lolote, usiniguse kwenye dini yangu. Mnamuona sana Mheshimiwa Rais. Juzi umesema jambo kubwa kuhusu mtu aliochana kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Naomba katika hili. Naomba katika hili. Na naomba na Waislamu wote wa nchi nzima, wote katika hili tusimame pamoja. Haijalishi uyanga wako wala usimba. Kudharau kazi ya mwalimu wa madrasa ni kudharau Uislamu. Kuonyesha elimu ya madrasa haina faida yoyote. Kuonyesha mwalimu wa madrasa ni takataka. Kuonyesha mwalimu wa madrasa si lolote si chochote. Kwa kujitapa wewe na masters. Huo walimu wa madrasa wa kunikashifu nao mimi ndio umenifanya niwe haji hapa. Wao na mamasters yao wachanganye na madigrii yao, nani ananiweza? Wameacha legacy gani Yanga? Wameisaidiaje klabu yao? Mimi leo nikisema kauli yangu inafika, wana Simba wananisikia. Twendeni uwanjani, tunajaza uwanja. Nimefanya hivyo mara kadhaa.
Leo nimeongoza idara ya habari na mawasiliano, social media accounts za Simba hazifanani na za klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Kakaa pale afisa habari wa Yanga hakujaza hata nusu mechi moja, yani kujaza uwanja zaidi ya mechi ya bure Yanga TP Mazembe. Yani wewe unajisifu kabisa eti mimi nilikuwa naita matopeni, ndio legacy uliyoiacha Yanga Afrika. Sasa anichezee huku kwenye dini yangu wasiniguse. Hivyo hivyo kwa mtu yote asiguswe kwenye dini yake hapa. Iwe Mkristo, uwe huna dini, usiguse kwenye imani yako. Nisichezee kwenye dini yangu. Naweza nikawa na muasi Mwenyezi Mungu, lakini imani yangu ni thabiti. Unanitukana mtu msukule we DC. Hivi mimi nikitoa matusi kweli itawezekana? Anamweka katika engo gani mamlaka zake za mamlaka za uteuzi? Yaani kabisa mnampa mtu platform ya kuja klabu Yanga aje kutukana watu. Kisa tu Haji huyo Mungu kampa tu. Unajua wao sasa hivi nini kinachowapa tabu? Wale wasemaji wote ni choyo, chuki, wana choyo na chuki, hasadi. Wamekaa pale kakaa miaka yote hajawahi hata kupata tangazo la kutangaza vijiti vya meno. Hata la kutangaza vijiti vya meno, lakini mimi brand ambassador makampuni kama 10. Watakosa kunionea choyo? Watakosa kuwa na jealous? Hasadi. Uwezo wao ni mdogo, yani wale wote kikundi chao wale wote uwezo wao hawafikii hata robo. Ni mwalimu wa madrasa mimi. Mwenyezi Mungu nilinde bana, sio nikasema maneno mengi.